Owino anasema kwamba ameondolewa walinzi wake. Je, unahisi maandamano haya yalichangiwa na wanasiasa kwa njia moja au nyingine?
Kuna cheche za kisiasa kwa hizi maandamano. Kiswahili nanipiga chenga. Kuna pattern unaweza ona kulingana na hizi maandamano. Mahali ilikuwa intense, mahali ilikuwa moderate, mahali ilikuwa peaceful, unaweza ona pattern ya kisiasa. Na mimi ningewauliza tu Wakenya, ni vizuri kuwa na hasira, ni vizuri kukasirika, ni vizuri kuwa na hisia tofauti tofauti, lakini saa ingine pia unaweka hisia kando, unarudi kwa mawazo. Unajiuliza, je, what is the unintended consequences of whatever we are doing? Is there another hand behind this? Because unakumbuka ile maandamano ya last year, Gen Z walikataza wanasiasa wakisema ni yao, wako leaderless, wako rudderless, walisema wenyewe hawataki watu wengine kuiongoza hiyo maandamano yao. So they drew the line. Hapa si kuona hiyo line ikiwekwa kwa makini, because ile they were very specific. Hata mtu akikuja kusema ni kiongozi wao, walikuwa wanamfukuza. Wanasema si hatuna ukabila, hatuna nini, sisi tunasema finance bill ni mbaya na iondolewe. So mimi vile niko kwenye chama ya kisiasa, kuna vitu najua vile wanasiasa wana behave. Ukiangalia zile vitu zilikuwa targeted, police station, law courts, Kikuyu, supermarkets, mahali fulani, zote ziko na pattern ya kisiasa. So kutakuwa na waandamaji wa ukweli, lakini watu sasa wanapanga njama hapo katikati. Na ni ngumu kwa polisi vile amesema kutofautisha, because nikikuja mimi na niko na njia yangu tu na nimesimama na nyinyi hapo katikati na nimeconceal tuseme silaha, na hii si ile entrance yenye ati polisi ana ransack kila mtu kujua kama uko na silaha ama huna. Ni ile kitu yenye tunasema ile community policing, ni raia pia lazima wasaidie askari. Na ningesema hivi, kwa hawa askari wote wenye wako, kuna wachache wabaya wale wametumia. Kwa hii maandamano kulikuwa na askari zaidi ya 1000, 2000. Si wote walitumia nguvu kupita kiasi, kuna wale wachache. Na mimi huwa inaniuma sana kibinafsi ile mob mentality, yani kujumuisha kila mtu kwa makosa ya watu wachache. Tumeona madaktari wakikuwa na medical negligence. Hatuendi kuvamia mahospitali ama kusema madaktari wote ni wabaya. Tumeona tukio la walimu wakinajisi wanafunzi. Hatupigi hiyo profession mzima ya walimu kusema ni wabaya. Pia polisi wanaenda huko kutafuta riziki, si ati wanapenda kuwa polisi. Pia hao ni na analipwa mshahara duni na kazi yake pia ni ngumu. So kama Wakenya tuweze kusaidia pia askari, kwa sababu nyinyi ni wanahabari, for example, mnafaa kupeana both sides of the coin. Kuna ile kitu inaitwa emotional manipulation. Natoa tu picha, mtu akilia, nasema ni huzuni, oh, askari ameua mmoja, which ni mbaya sana. Lakini pia kuna askari wanafanya wazuri, lakini hiyo sura hatuitoi. So unapata jamii inapigana na askari. Na mimi nakwambia askari waki withdraw, tuseme waseme wacha tutaki kazi leo, nchi itakuwa mbaya.
Itakuwa mbaya.
Na hizi magengi zenye zinakuja, nilikuwa napita mahali jana, nilikuwa nafungiwa, unaambiwa utoe kitu ndio upite. So siku moja nilikuwa past Karende, past the hub mbele kidogo hapo jana usiku.
Maeneo gani hapo ulikuwa?
Kulikuwa na watu wanakabiliana na askari. Na unaambiwa utoe kitu ya protection ndio upite, wakufungulia barabara, walikuwa wameweka mawe hapo, wanakutolea mawe unapita. Hizo vitu zikianza kukita mzizi kwenye nchi,
Nchi inaharibika.
nchi inaharibika, because nikijua ati naweza enda nifunge barabara nipate 1000, siku nyingine nifunge, nchi itaharibika. So kama nchi turudi chini, tujadiliane. Kuna kitu nilikuwa siku moja kwa Rais Museveni akatuelezea, akasema uongozi, ukiwa kiongozi wewe ni kama daktari. Ndio uweze kutibu matibabu ambayo ni shida ya nchi, The first thing ni lazima upate right ni kitu inaitwa diagnosis. Yaani uangalie mgonjwa ujue kama ni malaria ama ni TB before uanze kuadminister dawa. So kama nchi turudi kwa drawing board, tujiulize shida iko wapi, na pia tusiachie ati viongozi ndio wakuje na suluhu peke yake. Nasema shida ni hii, kusuluhisha ni hivi.
Ni hivi.
Shida ni hii, kusuluhisha ni hivi. Ndio.
Nina swali lingine, lakini kabla sijauliza hilo swali, ningependa kusikiliza kauli yako kuhusiana na kile ambacho Elijah ametaja hapo, wale wanabiashara ambao walikuwa mali yao imeporwa na mali mengine kuharibiwa. Je,